Tutaanza na wilaya ya Arusha. Katika wilaya ya Arusha kuna kata 25 na hapa tutaanza na kata ya Engutoto. Aliyeteuliwa ni ndugu Hamza Juma Njiku. Kata ya Moivaro aliyeteuliwa ni ndugu Philemon M Molel. Kata ya Levolosi aliyeteuliwa ni ndugu Abasi Haji Mustafa. Kata ya Temi aliyeteuliwa ni ndugu Melance Edmund Kinabo. Kata ya Terati aliyeteuliwa ni ndugu Julius W Olesekeian. Kata ya Ngarenaro aliyeteuliwa ni ndugu Abdulazizi Abubakari Chende aka Dogo Janja. Kata ya Olorien aliyeteuliwa ni ndugu Zakaria A Molel. Kata ya Kati aliyeteuliwa ni ndugu Abdurasuli Tojo. Kata ya Osunyai aliyeteuliwa ni ndugu Elirehema Amosi Nko. Kata ya Kaloleni aliyeteuliwa ni ndugu Maximilian M Iranke. Kata ya Sekei aliyeteuliwa ni ndugu Emmanuel Hagai Kisila. Kata ya Lemala aliyeteuliwa ni ndugu Matuyan Leipotoki Laiza. Kata ya Unga Limited aliyeteuliwa ni ndugu Mahamudu S. Omari. Kata ya Sokoni 1 aliyeteuliwa ni ndugu Muksini Ramazani Juma. Kata ya Sombetini aliyeteuliwa ni ndugu Godfrey F Kitomari. Kata ya Sinoni aliyeteuliwa ni ndugu Peter Ignas Inyasi. Kata ya Olmoti aliyeteuliwa ni ndugu Robert Eli Konina. Kata ya Moshono aliyeteuliwa ni ndugu Sirieli Mbise. Kata ya Elerai aliyeteuliwa ni ndugu Losioki Moikani Laiza. Kata ya Kimandolu aliyeteuliwa ni ndugu Abrahamu J Moleli. Kata ya Murieti aliyeteuliwa ni ndugu Credo A Kifukwe. Kata ya Baraa aliyeteuliwa ni ndugu Jacobo Meja Molel. Kata ya Daraja Mbili aliyeteuliwa ni ndugu Prosper R Msofe. Kata ya Sakina aliyeteuliwa ni ndugu Hilary E Molel. Kata ya Olasiti, ndugu waandishi wa habari, tunasubiri uhakiki wa sekretarieti ya Halmashauri Kuu ya Taifa, na pindi watakapotuletea uhakiki huo basi tutamtangaza ambaye atakuwa amepewa heshima ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika kata hiyo ya Olasiti.